Wakristo kodi mnayo. Yesu anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na inaendelea kusema ninaenda kwa Baba. Angalia lugha hiyo, Baba, nyumbani, makao. Inaonyesha picha ya familia yenye kituo kimoja. Alkadhalika kwa Waislamu, ukiangalia katika familia za nchi za falme ya Kiarabu, unagundua kwamba urithi, umoja wa familia ndio unaotengeneza utajiri kwao. Mali, ardhi, biashara, vyote vinakuwa katika jina moja la familia, na hii imetengenezwa ili kurithishwa kizazi hata kizazi. Lakini kwa Wahindi mfumo wa kifamilia unajulikana duniani kote, hata haina haja ya kuelezea. Asa, hebu tujifikirie sisi, umesomesha watoto, wamekuwa, wamepata kazi, alafu unawaachia wanaenda. Mmoja anaenda kupanga, mwingine ananunua kiwanja, mwingine anajenga nyumba, mwingine anaenda kuanzisha biashara. Yaani kila mmoja anaenda kuanza sifuri, anaenda kuanza zero. Kwa nini familia ambayo imetumia nguvu nyingi kulea watoto kwa pamoja imefikia hatua ya kujenga utajiri inawaachia watoto waende, kila mmoja kuanza kivyake? Tatizo sio kwamba mtoto anaondoka nyumbani. Tatizo ni kuondoka nyumbani na kwenda kuanza maisha kana kwamba hawana familia nyuma yao. Fikiria watoto wako watano, alafu kila mmoja akaenda kuanzisha kujenga nyumba yake tofauti, lakini watoto hao hao kwa pamoja wangeikusanya nguvu yao ya umoja na kujenga kampuni moja, mashamba makubwa, nyumba za kupangisha, viwanda au uwekezaji mwingine wowote mkubwa, wangeweza kujenga kitu kikubwa ambacho kizazi na kizazi vingekikuta. Kwa sababu tufike mahali tuachane na vitu vya kujiita ndugu, ifike mahali tuanze kujiita washirika wa kiuchumi. Ni muhimu sana kutengeneza utajiri ambao unaweza kurithiwa, japo watu wana discourage kurithi. Wao unategemea ndugu yako, unategemea kurithi. Huo ndio mtego ambao mmetengenezewa, kutengenezewa ujasiri wa kipuuzi na maneno ya kishujaa ambayo kimsingi hayana msaada wowote, bali yanawatenganisha na kuwafanya kuwa weak. Hebu jiulize line ya ukoo wako, angalia ukoo wako ulivyo mrefu, kuanzia babu yako, bibi yako, ndugu zako, angalia jinsi mlivyo wengi, lakini wote hakuna ambaye ana kitu. Kila mtu anamiliki kijumba, anamiliki kigari, anamiliki kinini. Wote mmechoka kiwango ambacho hata mmoja akikwama hakuna ambaye anaweza kumkwamua mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmetenganishwa, kwa sababu mmejengewa ubinafsi. Na hapa hatulazimishi kwamba ni lazima watu wote mkae pamoja. No, umoja wa kifamilia ni zaidi ya kukaa nyumba moja. Ikiwa baba ana miundombinu ya nyumba, ana makazi ya kutosha, kwa nini watu watoke? Kwa nini waondoke? Isipokuwa tu kama hakuna uwezekano wa kukaa pamoja, basi bado lugha ya kuelimishana kwamba namna gani tunaweza kukaa tofauti huku tukiwa wamoja inahitajika. Uhuru wa mtu binafsi unaweza kuwepo, wakati huo huo uchumi, uwekezaji na mali, utajiri wa familia vinaendelea kuwepo. Kwa nini tunakutana kula pamoja lakini hatukutanishwi na ardhi ya familia? Kwa nini tusaidiane wakati wa matatizo lakini hatuna mfuko wa uwekezaji wa familia?